Debora mjukuu wangu, tutajificha mpaka lini? Ni mpaka lini tutakaa katika hizi tabu? Ina maana Debora, kuna kitu chochote ambacho ulikiacha huko ambacho kinaweza kikaonyesha kithibitisho kwamba ni wewe ulichukua pesa? Debora, nimechoka kukaa katika haya mapango. Unajua mimi ni mzee na wakati mwingine napata baridi sana. Debora mjukuu wangu, twende tukatafute sehemu nyingine, nchi nyingine, tukae huko, hata mpakani mwa nchi. Itakuwa ni ngumu kwa wao kuweza kujua ni wapi ambapo tunapatikana, kuliko haya maisha ambayo tunaishi. Tuna pesa lakini hatuishi kwa amani. Debora mjukuu wangu, haya sio maisha ambayo tulikuwa tunatafuta ya kuja kukaa mapangoni, sio maisha.
Ni kweli bibi, na mimi nilikuwa natafuta njia ya kuweza kutoka katika haya mapango. Bibi, nipe siku mbili tatu, nitapata tu njia ya kuweza kutoka hapa tulipo. Bibi, unajua hata mimi sipendi kukaa hapa ambapo tupo. Ni kwa sababu tu nilikuwa nawapoozea ili waweze kusahau. Bibi, yule mama ninavyomjua alivyokuwa na visasi na kinyongo, muda huu atakuwa ametutafuta. Nakumbuka kwamba wale wana pesa. Bibi, sitaki uende gerezani. Wewe ni mtu mzima sana. Na mimi pia sitaki kwenda gerezani nikakuacha bibi yangu ukiwa unahangaika. Bibi, mimi ninatakiwa nikutunze bibi, na sio nikupeleke gerezani. Na ndiyo maana bibi, unaona kabisa kwamba mimi nimekaa nasubiria. Nipe siku mbili tatu, alafu nitakupa uelekeo ni wapi bibi yangu tunapoelekea. Sawa bibi?
Sawa mjukuu wangu, niseme nini sasa wakati wewe umeshasema nikupe siku mbili tatu? Sawa basi, na wewe unapoenda huko nje, angalia, kuwa makini, kwa sababu hatuwezi kujua ni wapi ambapo wapo hawa watu. Usije ukafikiri kwamba uko sehemu ambayo ni sahihi, kumbe wenyewe wanakufuata mjukuu wangu. Ni kweli ulivyosema, mimi sitaki uende gerezani. Hayo sio maisha ambayo tunataka kuishi. Tunataka kuishi maisha yenye amani na utulivu. Tukienda mkoa mwingine itakuwa ni rahisi kwetu, hakuna anayetujua. Tunaweza tukaanzisha maisha katika mikoa ambayo inaonekana ni mikoa ambayo ni mirahisi na ni mikoa ambayo haijachangamka. Mjukuu wangu, hebu fikiria. Unajua mimi naona mbali, maisha yetu yatakuwa mazuri.
Sawa bibi, hata mimi nililiwaza hilo. Najaribu kuangalia ni mkoa gani ambao utakuwa mzuri kwetu, na nikishakata tiketi tu bibi yangu, nitakuja tuweze kuondoka, kwa sababu hatuna kitu chochote ambacho kinatusubirisha hapa. Bibi, tambua mimi nakupenda sana na umekuwa kama mzazi kwangu. Siwezi kuruhusu mzazi wangu akapitia shida yoyote, na wala siwezi kukubali mzazi wangu akapata tabu. Bibi, sikiliza nikwambie, mimi nakufikiria tena sana kuliko hata ninavyojifikiria. Najua namna gani ambavyo umepambana na mimi. Kwa hiyo bibi, sitokuangusha. Nitalifanyia kazi na ndani ya siku hizi mbili tatu nitakupatia majibu bibi yangu. Wala usiwe na shaka. Kila kitu kitakuwa sawa tu bibi.
Alafu we msichana, usisikie tu watu wanazungumza. Nimekaa na mama yangu nazungumza, tayari umeshaleta sikio lako kubwa kama sijui moto wa kifuu. Unasikiliza sikiliza tu mambo ya watu yasiyokuhusu. Alafu wewe sijui ukoje wewe. Ndio maana unakwama wewe, eh? Ulichokuwa unasikiliza unasikiliza kitu gani? Mambo yangu mimi na mama yangu yanakuhusu nini? Eh? Nikuulize tu. Shemeji kitantalanta, shemeji sikio pana. Sikio pana utasema bana kama pazia la sinema. Vipi bwana? Nini ukae jikoni ukatulia ukapikia watu tukala tukashiba? Unakuja unakaa unaanza kusikiliza mambo ya watu yasiyokuhusu. Unajua kuna wakati wewe unaniuzi sana wewe. Eh? Unataka sasa ukatangaze huko. Si ndio? Wewe ndio ambaye unatoa siri za hapa nyumbani unapeleka huko unakopeleka. Yaani Umekaa kabisa umetegesha sikio, badala mimi nikajua huko huko unaosha hata vyombo, unaba unapelekea ng'ombe chakula. Umekaa unasikiliza mimi na mama yangu kweli?
Kweli shemeji, haya una. Umekaa unamdanganya yule mama mtu mzima, mama yako. Yaani unamsemea baba yako vibaya kwa mama yako. Unajua wote ni wazazi wako. Shemeji, hebu kuwa basi. Shemeji, umeshafundishwa mambo mengi sana katika hii dunia. Umepitishwa katika vitu vingi sana katika hii dunia. Lakini bado hujifunzi kupitia ile mitihani ambayo umepitia. Shemeji, nimeshakuzoea. Una maneno ya kifedhuli, una mdomo mchafu. Kipi ambacho nisichojua kukuhusu shemeji? Labda leo hii ungeongea ningekiona kipya. Shemeji, badilika. Badilika shemeji yangu. Wacha kumlisha mama yako vitu ambavyo havipo. Wacha kuujaza ubongo wa mama yako na vitu ambavyo havistahili kujazika. Yule ni mtu mzima, ni mzee. Kile unachokiweka ndicho ambacho anakichukua.
Nashukuru mtu ana saa. Haya, nenda kamalizie kupika huko, kapike kule, tunataka kula. Umesikia shemeji kitaramba? Mwenyewe kujisafisha ujui, una kazi ya kuja hapa na kuanza kunipigia shemeji, shemeji, shemeji. Shemeji nini? Yule si mama yangu, naweza nikaongea naye kitu chochote ambacho nakitaka. Wewe nani? Unamjua yule? Unamjua? Una uhusiano naye? Ah, mama mkwe kumbe. Mama mkwe wa mbali. Sasa hapo utasema nani? Mume wangu alilelewa na mama yake, mama yake ndo namuita mama mkwe. Huyo mume wako mwenyewe amjui mama yake ni nani? Eh? Mume wako amjui mama yake ni nani? Wewe kitarimba, utamjua? Hebu sikiliza bwana, hebu nitokee bwana hapa. Huo ushauri na sasa ungekuwa unaufanyia kazi wewe, yaani ungekuwa haupo hivyo ulivyo. Pendo, pendeza, kaka yangu avutie.
Ningekuwa sikujui na ugonjwa uliokuwa nao shemeji Maukimwi, ningesema kwamba ningeogopa. Lakini shemeji Maukimwi nakujua vizuri. Nakujua kila kitu. Huwezi kunifanya mimi labda eti nikashtuka. Shemeji Maukimwi, hebu nipumzishe kidogo. Na ukifikiri kwamba eti mimi naogopa, shemeji, nimezoea maneno. Na maneno unayotoa, hakuna neno jipya ambalo umelitoa. Yote ni yale yale ya zamani. Sasa nitashtuka na nini shemeji Maukimwi? Yawezekana labda umesahau kula dawa zako, ndio maana zinakufanya unabwabwaja tu, akili haipo, umepanda kichwani, umeweuka. Shemeji Maukimwi jamani. He. Pole, najua tatizo lilokuwa nalo ni kubwa shemeji yangu. Lakini usijali, Mwenyezi Mungu atakusaidia na utapona.
Hivi mwangalie huyu, mwangalie huyu mwanamke. Eti mwanamke gani? Mwanamke amesimama hapo, utasema kijiti, utasema fagio la kufagilia. Yaani hushtui, hushtui. Eh? Hebu niangalie mimi na wewe, ni nani mzuri zaidi? Ama handsome man. Unakaa hapa unanipigia kelele maukimwi, maukimwi yako kwenye kichwa, maukimwi yako kwenye akili, au na wewe unataka kunisaidia dawa zangu tumeze wote? Sikiliza nikwambie wewe, shemeji kiperembe, kichwa kikubwa utasema lile dumu la maji. Eh? Vipi bwana, mbona ni fatafata sana? Yaani umekanyagia gia, umekanyagia gia, unasugulia hapo. Eh? Gari lenyewe kuendesha ujui, lakini gia ulivyoikanyagia huko unarukaruka hapo, utakuja kujinyea wewe. Wachana na mimi, mambo yangu makubwa uyawezi. Eh? Ili na huyo mume wako maji poa. Maji poa, lakini anazamisha. Hebu toka bwana, nenda kapike huko, wachana na mimi.
Yawomi, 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 yawomi. Mbiritos, mbiritos. Nikikumbuka kile kibubu changu, kibubu changu Yesu na Maria na Yosefu. Yani kaondoka na kile kibubu, Debora ameondoka na kile kibubu. Yani moyo wangu nasikia kama unataka kulipuka, unataka kulipuka, utoke huko, utembee na miguu. Yani nasikia kuchanganyikiwa. Yani sasa hivi nikiingia huko chumbani nikijua kile kibubu hakipo, ndo kabisa nasikia bora hata ningeweka hizo pesa benki, ningeweka hizo pesa benki. Kisinge. Yani nasikia moyo una ukeukavo, ukeukavo. Yeah. Papa pili, milioni 30, milioni 50.
Milioni nikapata na 20, milioni 70, 70, 70. Mimi ningekuwa nimefanya vitu vingi, ningeongeza ng'ombe. Yesu, Yesu, kibona ndesi, Yesu na Maria.
Hii nyumba kila mtu ana kichaa chake. Sasa mama anaruka ni mbirito si mbiri, hizo mbirito si nini? Huyu mama naye kichaa chake ni kikubwa sana. Watu ambao wamewaumiza ndio hao wanaanza kumpanda kichwani. Ngoja niondoke zangu hapa nyumbani, manake mambo hata hayaeleweki. Pesa zenyewe kunipa hana, nakumbuka tu kibubu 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 hicho kibubu angenipa mimi hapa hata milioni 2 tu, si ningemsaidia kukifokonyoa mpaka huko kilipo. Angalia sasa, amekuja kutoa pesa zote, sasa hivi anaruka nda. Mama, angalia usichane hilo sketi, shauri yako. Mi natoka bwana.
Huyu babake Bili jamani, vipi? Mimi nimemtuma Hawa. Hawa jamani, ana matatizo gani huyu msichana? Mbona kwenda kunizaraulisha kiasi hiki mimi Hadija? Eh? Mimi naweza nikamtuma kweli huyu Hawa? Ameenda kujitongozesha kwa baba watu, angalia sasa lawama ambazo baba watu anazonipatia. Jamani, itabidi tu nionane naye. Japo nilisema siwezi kuonana naye, lakini itabidi niweze kuonana naye. Haya mambo yashakuwa makubwa. Sikujua kama ndo upumbavu huu. Ningejua ndo upuuzi huu, ningejua hata kwa kuanzia ni wapi. Jamani, hawa watu wengine jamani hawafadhiliki hata kidogo. Ah, tabu kweli kweli. Na huyu Hawa lazima nimtafute nikampe vidonge vyake. Haiwezekani akanizaraulishe mimi Hadija.